Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kusoma na kukifuatilia kisa chetu adhimu kabisa, kisa ambacho kwa sasa kimeikamata dunia, kinajulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 81. Leo kisa chetu kitaendelea katika sehemu ya 81. Lakini kabla hatujasonga mbele, ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Lakini asante kwa yeye ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa kuweko hapa, kwa sababu kuna mambo mazuri matamu yanakuja yatakao kuelimisha na kukufanya ujijue wewe katika dunia yako na akhera yako. Asanteni nyote kwa kuwa pamoja nasi. Lakini kabla hatujasonga mbele na kuangalia kisa kinasemaje, ni vema kama tungepata matangazo mawili matatu, ili mbele ya safari nisiwe tena na maneno mengi, ila tu tunasikiliza tu kisa kinatuambiaje. Tangazo la kwanza ni faraja kwenu kwa wale ambao kwamba walikuwa wanazihitaji hizi dawa za Anabati, Khaizarani na miti saba. Dawa hizi bei yake ya kawaida ni shilingi 20,000, lakini kwa faraja ambayo imekuja kwenu tumeamua kuzipunguza bei hizi, kuwapa promotion maalum, na bei zake zitakuwa ni shilingi 10,000 katika kila dawa. Promotion hii itahusu siku 15 kutokea hapa uliposikiliza klipu hii, ni siku 15. Na tumeamua kufanya hivi kwa sababu hata juzi, kama mtakumbuka, mlimsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliwaomba hata wenye nyumba wapunguze gharama ya kodi angalau kwa 50% kwa kipindi hiki cha korona na matatizo mbalimbali. Na mimi nasema kwa sababu na wajali wadau wangu na wapenzi wangu katika chaneli hii, nitumie fursa hii kuwaambia kwamba dawa hizi zitapatikana sasa kwa shilingi 10,000 kwa kila dawa. Maana yake kama dawa tatu hizi ulikuwa unachukua kwa 60,000, sasa dawa tatu hizi utazichukua kwa 30,000. Matukio hayo ni kwa muda wa siku 15 tu. Wale wakazi wa nje ya mji, kwa mfano mtu uko Dodoma, Kigoma na sehemu zingine, uko Kenya, Uganda, Rwanda, wewe utatuma 40,000 kwa dawa hizi, manake 10,000 ya kukutumia na 30,000 ndiyo gharama ya hizi dawa. Sambamba na hilo, punguzo hili pia linahusu ile dawa yetu ambayo tunaita Quwwatul Asli. Kwa watu ambao wenye kuifahamu dawa ile ya Quwwatul Asli, ambao kwa sasa ndio dawa mpya, na dawa hii imekuwa inafanya kazi kubwa ya kuondoa mashaka na matatizo mbalimbali, na yenyewe gharama yake itakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hivyo basi dawa hizi ziko nne. Ikiwa unazitaka zote nne, utatuma shilingi 50,000 kwa uliokuweko mbali, 10,000 ya kukutumia na 40,000 kwa ajili ya gharama ya hizi dawa. Niwaambie kwamba changamkieni fursa hii tumetoa kwa siku 15 tu. Mwenyezi Mungu awafanyie kheri na awaponeshe kila atakayetumia dawa hizi, iwe ndo sababu ya kupona maradhi yake. Kwa sasa na tusonge mbele. Kabla hatujaendelea mbele, tujikumbushe kidogo katika kisa chetu pale tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Ozi akawaambia askari wake wote waliotii amri yake, akawaambia kwamba nataka mumshughulikie Fatan bin Mari. Askari wote waliokubali kumshughulikia Fatan bin Mari, wakati wanajipanga waweze kumshughulikia, ghafla wakasikia sauti nyuma yao ikisema subiri. Walipogeuka alikuwa ni Yusuf Shaha. Sasa na tusonge mbele. Yusuf aliyekuja pale alikuwa ni yule Yusuf feki ambaye walishagawana madaraka pamoja na Ozi binti Raz. Ozi alipoona kuwa aliyekuja pale ni Yusuf feki, akasema, ehe, tena hata nilikuwa nimesha kusahau, afadhali umekuja. Ona kinachoendelea kwenye himaya hii, ni usaliti juu ya usaliti tu. Ni bora unipe mawazo tufanye nini katika kuondoka kwenye dhima hii ya usaliti. Yusuf Shaha alimtazama Ozi kisha akamwambia, unataka kujua cha kufanya? Ozi akasema ndiyo. Yusuf akamwambia, urudi kwenye himaya yako ya Ozonia, namaanisha ujiuzulu nafasi ulionayo, na hapa upaache, maana huwezi kazi. Maneno mengi tu, ila ni mjinga wewe, tena ni mpumbavu usiyejielewa. Ozi akasema, unasemaje wewe Vishwan? Hivyo umesahau kwamba wewe ni Vishwani eh? Nimekutengeneza mwenyewe, unataka kujifanya wewe ni Yusuf wa kweli? Kumbuka wewe sio Yusuf, Wewe ni Vishuani tu. Yusuf Feki akasema, sawa, lakini umenisikia nilichokwambia, na kuanzia sasa wewe sio kiongozi tena wa himaya hii. Hivi unafahamu kuwa mwanamke yoyote kwa upande wa kijini hafai kuwa mtawala? Nimeshangazwa sana na hao wazee waliokupeni utawala. Ona toka mlipopata utawala hapa, tazama alipopewa utawala Nahiri, akasababisha mpaka himaya yetu ikawa inatawaliwa na binadamu badala ya kutawaliwa na sisi majini. Akatuletea Yusufu hapa ndo aweze kuitawala himaya hii. Kama sio juhudi za majini wa kiume kupinga utawala wa kibinadamu, leo tungekuwa tunatawaliwa na nguru mbili. Ule ni uzembe wenu nyie majini wa kike. Unadhani sisi tulifurahia kutawaliwa na nguru mbili hapa? Na leo tukikuacha wewe uendelee kuwa mtawala, si atakuwa yale yale tu? Kisha ulivyokuwa huna adabu, bado unamtaka nguru mbili tu. Hatuwezi kukubali ujinga huu. Hivyo basi, kuanzia sasa unatakiwa uachie ngazi mwenyewe na urudi kule kwenye himaya yako. Tena hapo nimekuheshimu na kukuonea huruma. Itabidi nikuadhibu endapo utakaidi kuyafanya haya. Ozi alicheka sana, cheko ambalo lilitoka kama mwangwi. Sauti yake ilikuwa kama ina mwangwi fulani hivi, ambapo karibu himaya zote za kijini zilisikia cheko lile. Kisha Ozi akasema, yaani wewe Vishuani, si ni mimi ndiye niliyekutengeneza wewe, leo unanitisha mwenyewe? Yusufu akasema, ngoja nikuonyeshe kitu ambacho hutoweza kuamini. Yusufu akatoa ishara, mara akaonekana Zakuani anakuja akiwa amevaa maguo ya kifalme, kapanda juu ya mgongo wa nyoka, nyoka linalong'ara kwelikweli, ukubwa wake kama dhahabu. Nyoka lile linakuja kwa kutambaa na Vishuani akiwa juu ya mgongo wa nyoka lile la kijini. Halafu amefatana na askari wengine wa kijini, wengine walikuwa wanakuja kwa kupaa, wengine wanakuja kwa kutembea kwa miguu yao, wengine wanakuja kwa kutambaa. Yaani kila aina ya jini alikuwa amefatana pamoja na Zakuani. Kilichotokea, Zakuani alipofika pale, Yusuf akasema, unamjua huyu? Anamwambia Ozi, huyu ni Zakuani, nadhani humjui vizuri. Huyu ndiye mtawala wa himaya hii kwa sasa. Huyu ndiyo mfalme wa himaya hii kwa sasa, anaishika nafasi uliokuwa nayo. Tafadhali achia kila kitu, nenda kwenye himaya yako ya Ozonia, na hapa wewe sio mtawala tena. Tuondolee upuuzi wako hapa, nenda katika utawala wa kwako wa zamani. Ozi akasema, mnanichekesha sana. Hivi hamnifahamu mimi eh? Naona mmesahau. Sasa hili jambo mliolionyesha hapa limenifanya nijue kumbe nyinyi ni maadui zangu. Niliweka mitego midogo midogo tu, nashukuru nimewagundua. Sasa subiri muone kitakachowapata. Yusuf alipiga uruzi fulani hivi, ndipo askari wakaja nyuma ya Ozi wakamkamata na kumtia minyororo, kisha wakapaa naye kuelekea katika himaya ya Ozonia. Tuachane na huku, tuangalie kidogo kwa Sheikh Abalqasim nako mambo yanavyoendelea. Abalqasim akiwa katika ndoto ile ambayo alikuwa amemwona msichana aliyekuja kumsaidia vita, msichana huyu kila akimsogelea alikuwa anaonekana ana sura ya Shukairia. Mara Abalqasim akakurupuka kutoka katika ndoto yake. Ndoto hiyo ilimchanganya sana, akajiuliza, ina maana nilifuatwa na hawa wazee wa mji huu au ina maana gani ndoto hii? Na je, Shukairia ndio yuko hivi siku hizi? Amekuwa ni malkia kiasi hichi? Alipofika asubuhi, Abalqasim alimtazama mkewe, lakini hakumwambia kitu chochote. Bado ile ndoto ilikuwa ikimuumiza kichwa. Ndipo alichukua mswala baada ya swalatul fajiri, akakaa chini akasoma sura maalum ili ajue nini kinachoendelea kupitia ndoto ile. Mpenzi mfuatiliaji, sura hii ukiisoma hata wewe ikiwa utaota ndoto za ajabu ajabu halafu hujui maana yake, ukatamani kujua ndoto ile na maana gani bila kutafsiriwa na mtu, ukiisoma sura hii ile maana ya ndoto itakuja yenyewe. Sura hii ni Suratu Al-An'ami. Alisoma sura ile, lakini alisoma mpaka alipofika aya nambari 124. Alipofika pale akaweka pause. Kuna majina ya Mungu yamekutana kwa pamoja pale, hata nutia ma utia rusulullah Allahu Aya ile inapoanza neno Allahu, neno lile Allah limekutana mara mbili. Sasa ukifika pale unaweka pause, halafu unatia nia zako. Kwa Abalqasim alisoma, alipofika pale akaweka pause, akatia nia, kisha akaunganisha na wasila tushafi. Unasoma hiyo wasila tushafi yote ile Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu, unaisoma ile yote mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza unarudi tena pale ulipokuwa umeweka pause, unaunganisha ya salam. Ukisoma katika utaratibu huo, ndoto zako utazitafsiri mwenyewe, zitakuletea maana. Kwa Abalqasim alipomaliza kuyafanya hayo, ndipo alichukua simu na kuwasiliana na Sheikh Ahdali kama alivyoelekezwa. Lakini kwanza aliamua kuipiga ile namba ya Sheikh Ahdali, haikupatikana. Ndipo akatuma SMS kama alivyoelekezwa na Ahdali namna ya kutuma ile SMS. Ilionekana SMS imefika, yani delivery, lakini hakuna majibu aliyoyapokea. Aliamua kupotezea, na hapo ilipofika majira ya saa 11 za jioni, mke wa Abalqasim Bi Leila alimuaga mume wake na kumwambia kuwa kuna rafiki yake ni mgonjwa, hivyo angependa kwenda kumwona. Abalqasim hakuwa na kipingamizi, alimruhusu. Baada ya mke wa Abalqasim kutoka, safari haikuwa kwenda kwa mgonjwa, bali alitoka moja kwa moja hadi kwa Adui Chongo. Kwa kipindi hiki Adui Chongo alikuwa anaishi Donge. Bi Leila alishuka kwenye daladala, lakini ajabu aliyoiona, ile anashuka tu akamwona mume wake Sheikh Abalqasim kama yuko pale nje ya nyumba ya Adui Chongo anaongea na mtu. Mke wa Abalqasim akashangaa, akajiuliza, huyu si nimemwacha nyumbani, imekuwaje tena namuona hapa? Mara akamwona Abalqasim anaingia ndani kwa Adui Chongo. Mke wa Abalqasim aliogopa sana, akasogea pembeni, akaamua kumpigia simu Adui Chongo huku akimwambia, samahani mzee, sitaweza kuingia ndani, kwani huyo unayezungumza naye hivi sasa ni mume wangu. Adui Chongo akamwambia, ah, mbona hakuna mwanaume humu ndani? Humu naongea na kina dada watatu wamekuja hapa, ndo naongea nao, kuna wanawake watatu hapa, hakuna mwanaume alioingia humu ndani zaidi ya wanawake watatu. Mke wa Abalqasim akashangaa, lakini wakati anataka kuendelea kuongea naye simu ikakatika ghafla, na akiendelea kupiga anaambiwa simu unaopiga haipatikani. Akaamua kutuma SMS ambazo SMS hizi akimtumia Adui Chongo zinaonekana hazitoki, naandika not sent, yani message hizi haziendi. Ndipo akaamua ampigie mume wake ili ajiulize ni kweli amekuja pale au bado yuko nyumbani. Lakini alipokuwa akimpigia simu mume wake, simu iliita tu na haikupokelewa. Alijishauri sana afanye nini. Mwisho aliamua kurudi tu, akasema hapa acha nirudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kwake, amerudi nyumbani bila kufika kwa Adui Chongo, lakini alipofika nyumbani kwake alimkuta mume wake amelala. Alishangaa sana, ila hakuweza kumuuliza chochote. Alibaki ameduaa tu akimwangalia. Tena usingizi aliokuwa amelala tena unaonekana sio usingizi wa muda ule, ni usingizi wa muda mrefu sana. Mume wake yupo katika usingizi mzito. Baada ya dakika kama 10 hivi alipofika mke wake, Abalqasim aliamka ikiwa inakaribia swala ya magharibi. Alikwenda msikitini kuswali swalatul magharib, akarudi nyumbani, wakawa wanapiga stori na mke wake. Lakini mke wake ana donge ndani ya moyo wake, kama vile anataka kumuuliza, we ulikwenda sehemu fulani? Lakini anajiuliza, nikimuuliza umekwenda sehemu hiyo nitajibu nini, hali ya kuwa mimi sikuaga na kwenda huko? Ikabidi anyamaze nalo tu. Wakati wanapiga stori za hapa na pale, huku wanaangalia TV, wako sitting room, ndipo Abalqasim akaanzisha mazungumzo, akamwambia, ehe, mke wangu, leo uliniambia unakwenda kumuona mgonjwa, hebu niambia anaendeleaje? Kwa wasiwasi mkubwa mke wake akajibu, mgonjwa anaendelea vizuri tu, hajambo, hakuna shida ya aina yoyote. Wakati wanaendelea na story huku wanaangalia TV, ghafla umeme ukazimika, na wakiangalia ni kwenye nyumba yao tu umeme umezimika, sehemu zingine umeme unawaka. Abalqasim alipapasa papasa kwa ajili ya kutafuta simu ili awashe tochi akaangalie kwenye main switch kama labda kumejizima, lakini simu yake ilikuwa mbali. Ndipo akamwambia mke wake, niazime simu yako niwashe tochi niende nikaangalie kwenye main switch. Alipoishika tu simu ya mke wake, Alipowasha tochi, ghafla akaanza kuona meseji zinaingia dabo dabo kwenye simu ya mkewe. Yaani akishika haijatulia ni meseji zinaingia mfululizo. Abalqasim akajiuliza, kulikoni? Mbona meseji kwa fujo? Akapotezea. Akaenda jikoni ambapo ndipo kuna main switch, akaitazama, ni kweli alikuta main switch imejizima. Abalqasim akaiwasha. Lakini kama mwanamume akashindwa kuvumilia, mke wangu ana dili gani mpaka message zinaingia kwa kasi hivi? Akiwa kule kule jikoni na mke wake akiwa sitting room, Abalqasim akaamua kusoma zile SMS zilizokuwa zinaingia. Mpenzi mfuatiliaji, meseji hizi sasa yalikuwa ni majibu anayojibiwa mke wake Abalqasim na yule adui chongo. Kumbuka alipokuwa kwa adui chongo, alipomwona Abalqasim kule, mke wake alituma message, mwisho zilionekana not sent. Kumbe message zilikuwa zinakwenda, lakini kuna mchezo hapa kati ulikuwa unachezwa na majini. Ni mchezo gani huu? Tutauona mbele ya safari. Sasa huyu jini akataka kumuonyesha Abalqasim mke wako ni mtu wa aina gani, akawa amezipozi ile michezo yote mpaka kuzimika kwa umeme ndani ya nyumba. Pia ulikuwa ni mchezo wa ujini. Alijua tu kwamba hapa umeme ukizimika itaombwa simu, ikiombwa simu itaonekana message zinaingia. Ndo mpenzi mfuatiliaji, nikwambie majini wana akili nyingi by the same time ya kutuzidi maarifa. Huu mchezo kaucheza yeye. Abalqasim akaona maneno yalokuwemo mule. Abalqasim alichanganyikiwa sana, akarudi kwa mkewe sitting room na kumpa simu yake bila ya kumwambia chochote. Tuachane na huku kwa Sheikh Abalqasim, turudi kidogo tuangalie kwa kina Kindiasi nako mambo yanaendaje. Kindiasi alituma askari wake waende kwa Bwana Mari ili kumpata Nahir, na alipeleka kafara zote alizotakiwa kuziwasilisha. Mari aliwaambia, siwataki nyinyi askari wake, nataka aje Kindiasi mwenyewe ili nikubaliane naye. Kindiasi hakuweza kwenda mwenyewe kwa sababu muda ule alikuwa kwenye kikao anajadiliana na majini wengine kuhusiana na Yusuf na Malilo warudishwe duniani. Lakini namna ya kuwarudisha itakuwaje? Na je, watapokelewa vizuri? Na je, ndugu zao watawafahamu? Kumbuka ndugu mfuatiliaji kwamba Yusuf na Malilo wana miaka kadhaa duniani hawapo. Wazazi wao wameshindwa kusoma hata hitima, wameshindwa hata kuwaombea dua ya kifo, na wameshasahau, hakuna stori zinazohusu wao. Sasa wanatakiwa warudishwe kwa sababu wameonekana hawana hatia ujinini. Je, watarudishwa kwa njia ipi na watapokelewa? Haya ndo maswali yaliokuwa yakitrendi katika vichwa vya majini wakati ule akina Kindiasi. Pamoja na yote hayo, Kindiasi akasema ni lazima warudishwe kwao, lakini muhimu tuwasiliane na Maimuna Abanukhi pamoja na majini ya Hammam ambayo ndiyo yanaishi duniani. Wao watupe njia ya kuwarudisha hawa, lazima watusaidie namna ya kuwarudisha. Lakini Maimuna Ababil pamoja na Artham wao ndio waliochaguliwa kufika duniani kwenda kuongea na Maimuna Abanukhi pamoja na majini ya Hammam. Walikubaliana kuongea nao, na hapo walipofanya mazungumzo walikubali kuwarudisha. Lakini wale majini kina Abanukhi wakasema hawa ni lazima waonekane wameokotwa mahala, lazima tutengeneze stori ya kuwatupa sehemu waonekane wameokotwa, hatuwezi kuwarudisha katika taratibu zingine za kawaida. Lakini pia ni lazima tuhakikishe kama wazazi wao wako hai. Inawezekana hawa wazazi wao wakawa wamekufa, ili tujue njia nyingine ya kuwarudisha ili wapate watu wa kuishi nao. Lazima tujue kama wazazi wao wako hai. Alitumwa Artham ili kwenda kuangalia kama wazazi wake Yusuf na Malilo wako hai. Artham, jambo la kwanza, alifika duniani akaingia katika nyumba alokuwa anaishi Malilo, akakuta katika nyumba ile kuna mpangaji tayari amewekwa, tena ana miaka mingi na yuko na familia na anazaa katika nyumba ile. Nyumba yake imehamiwa Malilo na mtu mwingine, lakini alipokwenda katika familia ya kina Yusuf aliwakuta wazazi wake wapo, maana Yusuf alikuwa na wazazi wake wawili wapo, walikuwa wanaishi katika nyumba ile ile, baba na mama yake Yusuf, lakini hakuna mwenye kuwaulizia. Ajabu yenyewe, mtaa mzima hakuna mtu mwenye kumuuliza Yusuf wala Malilo. Maana yake wameshakata tamaa, wanajua hawa watu hawapo tena duniani, hakuna alokuwa anawakumbuka, walishakata tamaa juu yao. Artham alijaribu kutembelea mpaka kwenye vijiwe ambavyo walikuwa wanakaa Malilo na Yusuf kusikiliza labda kuna stori yoyote ya vijiweni zinawahusu wao. Hawakukuta stori yoyote inayowahusu Yusuf wala Malilo.
Ndipo Artham alirudi na kupeleka majibu kwa kina Kindiasi hali aliyoikuta kutokana na ziara yake. Maimuna Ababil alitoa wazo akasema, ushauri wangu ni lazima kwanza turudishe stori ya kina Yusuf na Malilo duniani. Lazima waanze kujadiliwa, tuamshe hisia kwa wazazi wao, wawafuatilie hawa. Wakiwafuatilia ndipo tutawatupa mahala waonekane wameokotwa. Kwa hivyo mi naomba turudishe stori na skendo zinazowahusu duniani, wao wanazungumzwa. Lakini pili, lazima nyumba anayokaa Malilo ambao kuna mtu kahamia, lazima yule mtu ahame kwenye ile nyumba. Kwa vyovyote vile tufanye mambo ili yule mtu aweze kuondoka kwenye nyumba ile. Kindiasi akasema, tumekuelewa Maimuna, lakini je, tutamuondoaje yule mtu katika ile nyumba na tutapelekaje stori zinazomhusu Yusuf na Malilo duniani? Maimuna akasema, itabidi tupeleke vitisho kwenye ile nyumba aliyokuwa anakaa Malilo, wale walopanga mle ndani waogope, tuwatishe waogope, na ile nyumba isikalike. Kwa hiyo nani jini wa kuweza kutisha kwenye majumba? Mpenzi mfuatiliaji, kuna jini anaitwa Aswaba au Amirul Bait. Hawa ndo majini ambao wakiingia katika nyumba yako wanaleta vitisho. Sasa walichokifanya, wakamchukua huyu jini wakampeleka katika nyumba ambayo alikuwa anakaa Malilo, na kuna mtu mle ndani anaishi. Jini huyu kazi yake ni vitisho kwenye nyumba, hata kama mtu atataka kuhamishe. Nikwambie, unakaa kwenye nyumba, kuna mtu anataka uhame nyumba yako mwenyewe, mtu anakuletea huyu jini, utaikimbia nyumba bila ya kupenda. Jini huyu anafanyaje? Akiingia katika nyumba, jambo la kwanza unaweza ukajikuta umekaa wewe sitting room unaangalia TV, jikoni unasikia kuna vyombo vinadondoka vyenyewe. Ukienda vyombo viko salama. Ukiwa umelala ndani unasikia kama kuna watu wanazungumza wenyewe, lakini ukienda hakuna kitu. Jana tu nilikuwa nimepokea simu, kuna mtu mmoja amenipigia simu ananiambia, Sheikh Abul Qasim, kwenye nyumba yangu kuna mambo ya hatari yanafanyika. Namuuliza nini? Ananiambia kwenye nyumba yangu nikikaa sitting room, chumba changu ninacholala na mume wangu, nasikia kama kuna watu wanafanya mapenzi. Yaani zile sauti za kimahaba za watu wakiwa katika ile shughuli zinasikika ndani ya chumba chake. Akamwita mume wake, njoo usikilize, lakini wakiingia wao zile sauti zinanyamaza kama wamefumania hivi. Alafu wakitoka kuja sitting room tena ni sauti zinakera, hata akija mgeni tu akikaa anasikia kama kuna watu wanafanya mambo yao chumbani. Au ndo majini bwana, anaitwa Aswaba au Amirul Bait. Nikamwambia wewe unataka kufukuzwa kwenye nyumba yako, unafanyiwa vituko. Alhamdulillah, tumeanza naye tiba na tunaendelea naye, naamini mpaka ndani ya wiki moja nyumba yake itakuwa salama. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye nyumba, chooni unasikia kuna watu wanakoga, wewe hujaingiza mtu kukoga wala mwenyewe hujakoga, ukasikia maji yanamwagwa. Kama una mabomba ukasikia mabomba yamefunguliwa. Mara nyingi ukiona nyumba na shida hizo usipate tabu, huyo ni Amirul Baiti. Tutafute, tutaweza kukusaidia kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mara nyingine, sasa wale waliokuwa katika nyumba ya Malilo, vituko walivyokuwa wameletewa, wanasikia vyombo vinagongana jikoni, mara chooni kama kuna watu wanakoga, mara nyingine wanakuta barazani kumefagiliwa. Yaani wao wanaamka asubuhi, mwanamke anaamka akafagie nyumba, anakuta baraza yote imeshafagiliwa tayari. Mara watoto wakawa wanapiga kelele, wanaona mauzauza, ndoto mbaya. Wale watu wakaanza kuwaita waganga na waganguzi, wamefanya matambiko mbalimbali, wakapiga mpaka ngoma, wakachinja mambuzi na vitu mbalimbali, lakini bado hali ilikuwa ngumu sana. Mwisho wa siku hawakuwa na namna, wakamtafuta shekhe fulani pale mtaani. Yule shekhe akawaambia ukweli kwamba jamani, hiyo nyumba hamuwezi kukaa mpaka mumpate alokuwa anaishi hapo, awape taratibu. Inaonekana huyo mtu ameweka vitu vyake humo ndani. Ndipo wale wakaamua kumtafuta dalali wao alowapeleka kwenye ile nyumba. Dalali akaanza kumtafuta Malilo bila ya mafanikio, kwa sababu Malilo hayupo, yuko ujinini. Dalali kamtafuta, wale watu wakawa wanahama. Sasa nyumba ile kila anayekuja ikawa anaondoka, hawezi kuishi hata siku tatu, vituko vinavyofanyika pale. Ile nyumba ikaingia kwenye stori mitaani. Wakati naanza kuzungumza ile nyumba ya uchawi, watu wakasema alikuwa anakaa nani kwenye nyumba ile? Wakasema Malilo. Sasa stori za kuzungumzwa Malilo zikarudi duniani, na hapa sasa ndio kina Kindiasi walikuwa wanataka kwamba stori zirudi wazungumziwe, ili wazazi wao wafanye juhudi kwenda kuwatafuta. Stori zikaanza kuzungumzwa, Malilo na Yusufu zikarudi stori zao upya. Malilo alikuwa hivi, alikuwa Freemason, wengine wanasema Malilo alikuwa mchawi, wengine Malilo anafuga majini. Kila mmoja akawa anazungumza lake. Sasa kwa sababu stori ni nyingi mtaani, mama yake Yusuf Shaha sasa Akasikia kwamba kuna watu wanazungumza habari ya mtoto wake, na yeye kama vile akawa sasa anakumbuka. Kumbuka hawa walirogwa wasiwajue watoto wao wala wasiwakumbuke, lakini kwa sababu Kindiasi kashamfanyia dawa Yusuf pamoja na Malilo, sasa zile dawa zimevuka, wanaanza kuwakumbuka watu wao. Na hii nikwambie, kuna watu wanarogwa wasikumbuke watu wao. Mtu umeoa kwa mfano mke mmoja, una mke mwingine, yule mmoja anaamua kwenda kufanya uchawi isimkumbuke mke mwingine, au mtu anafanyiwa uchawi asiwakumbuke wazazi wake, na hukumbuki kabisa mpaka ukumbushwe, labda itokee story inahusu ndo unakumbuka, la kumbe kuna kitu fulani. Watu pia hufanyiwa hata kukumbuka kusahau watoto wao. Haya mambo yanafanyika sana katika jamii zetu tulizonazo hizi za Kiswahili sana sana. Sasa mama yake Yusuf akaanza kumkumbuka mwanawe kwa sababu stories zinaanza kutrendi mitaani. Ndipo siku moja mama yake Yusuf alikuwa amekwenda kwenye shughuli ya maulidi, akakutana na shoga yake fulani hivi wa zamani sana. Akawa anamuuliza vipi maisha, watoto wakoje? Sasa akamsimulia shoga yake yaliyojiri, anamwambia mwanangu Yusuf amepotea miaka kadhaa sasa, wala sijui nitampata wapi, yaani nimehangaika sana lakini sijampata. Shoga yake akamwambia, shoga, mbona hiyo ni issue ndogo, una uhakika hajafa? Akasema nimeenda mahospitalini, nimeenda sehemu mbalimbali, nimeenda polisi kote, mpaka sasa hivi tumeamua kumwachia Mungu tu. Shoga yake akamwambia basi mimi ninaye shekhe mmoja namfahamu, anaitwa Shekhe AbalQasim, anapatikana Kigamboni sana sana, ndo anaishi huko. Wewe nachokushauri nenda kwa huyu shekhe, mueleze ya matatizo yako na kuhakikishia ukikutana naye shekhe huyu atamaliza matatizo yake. Akamwambia nipe namba sasa hivi niende. Shoga yake akamwambia bahati mbaya sana namba zake zipo katika simu ambayo niliiacha nyumbani, lakini usijali, nitakuelekeza namna ya kuweza kufika nyumbani kwake. Akamfahamisha kwamba utachukua bajaji, ukifika feri utashuka kituo kinaitwa Bwawani, Bwawani mwisho wa bajaji. Ukishuka hapo utauliza watu wa bajaji, watakuelekeza. Yule bibie bila ya kuchelewa akaenda mpaka Kigamboni kwa Sheikh AbalQasim kama alivyoelekezwa. Alipofika pale, baada ya kugonga hodi, akatoka kijana mmoja akamsalimia. Ile mama akasema, mimi namuhitaji Sheikh AbalQasim, hapa ndipo anapopatikana. Yule kijana akamwambia, naam, hapa ndipo kwa AbalQasim, lakini bahati mbaya AbalQasim amesafiri, yuko Zanzibar kwa sasa. Yule mama akamwambia yule kijana, tafadhali naomba unipatie namba zake za simu. Kijana akamwambia, nijue kwanza tatizo lako ndipo nikupatie namba zake za simu. Yule mama akamsimulia yule kijana tatizo lake. Kijana akasema, kwa tatizo hili siwezi kulisolve mimi, bali nakupa namba yake hii, mpigie. Yule mama akachukua namba. Kabla ya kumpigia AbalQasim akarudi nyumbani kwake ili amueleze mume wake juhudi aliyoifanya yeye katika kumtafuta Yusuf Shaha. Tuachane na huku, tuangalie kidogo na upande wa kina Ozi nako mambo yanavyoendelea. Naam, Ozi amekamatwa na kikosi maalum kabisa cha Yusuf na kupelekwa Ozonia kwenye himaya yake. Walimuweka kwenye kasri lake ambayo lilikuwa na kila kitu ndani. Kiongozi wa wale askari akamwambia, kwa sasa utulie hapa malkia mpendwa, usitoke tafadhali, usiende popote, maana mpaka amri itoke juu ndo utaruhusiwa kwenda popote, na ukijaribu kutoka nje ya jengo hili tumeweka sumu maalum zinaitwa Rabatkur. Rabatkur hizi ni sumu ambazo huwekewa sana majini. Hizi ukimtega jini unamkamata. Yaani kama unataka kumuona jini akiwa ameingia kwenye chupa, unataka kumuona jini akiwa ameingia kwenye mfuko, unataka kumuona jini akiwa kwenye kiganja chako cha mkono, unatumia hii sumu inaitwa Rabatkur. Ukiipata hiyo jini unamuona hivi kabisa, unamkamata kwa mitego yake. Akasema tumeweka Rabatkur, ukigusa unajua kinachotokea, na kushauri tulia, usiwe na wasiwasi. Kisha yule askari akaondoka zake. Ozi alifikiria sana nini afanye, ndipo akapata wazo, akatuma ujumbe kwa Yusuf Shaha, yule feki aliyesababisha kuwekwa pale. Ujumbe ulisomeka hivi: pamoja na hayo, nashukuru kwa kuniweka huku, ila napenda kukutahadharisha kuwa bila ya mimi huwezi kufanya chochote wala hutofika mbali. Kumbuka, Yusuf na Malilo wanarudishwa duniani. Kurudi kwao duniani kutakufanya usiwe na amani.
Utashtakiwa kwa makosa yote uliyoyafanya na mwisho utauawa. Rai yangu nitoe hapa, nikupe mbinu zitakazokufanya uwe salama kwenye utawala wako. By Ozi binti Raz. Yusufu alipopokea ile SMS, muda ule ule alilipanga jeshi na kulifahamisha kinachoendelea. Akaweka askari wengi wa siri kwenye mipaka, kisha akashauriana na Zakwani ambaye kwa sasa ndiye aliyempa utawala wa himaya ya kina Nahiri, amemtoa Ozi kwenye himaya ile. Zakwani akamwambia, kazi ndogo tu hiyo. Yusuf akamwambia, kazi ndogo? Wewe unajua kwamba yule Yusuf wa kweli akirudi duniani watakachokifanya, unawajua wanadamu ni wakorofi, watakusanyana mashehe na wanachuoni, watawaita majini wengi, watanishtaki mimi na wataniumiza. Unajua ni kazi kubwa eh? Tafadhali naomba uniambie kwa nini unasema ni kazi ndogo? Zakwani akamwambia, naomba nikushauri, kabla Yusufu hajafika kwao, wewe si ndo umechukua uhalisia wake, unajifanya wewe ndo Yusuf. Sasa kabla Yusufu hajafika kwao, inabidi uanze wewe kufika kule kwa kina Yusuf, na yeye akifika, wewe unachotakiwa kufanya ukutane na wazazi wa Yusuf uwaue, yani upeleke sumu maalum wale wazazi wauawe, lakini wakati unawaua uwaue hadharani, kila mtu aone kwamba wewe ndo uliofanya hayo kwa sura ya Yusuf. Yusuf atakaporudishwa, watu wote watakuwa hawana imani naye na hawatokubali kushirikiana naye katika jambo lolote. Nini kilitokea baada ya hapo? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke kwenye chaneli yako, usitoke kwenye simu yako muda huu, nitakuunganishia sasa hivi hiki ambacho kiliendelea pale. Lakini kabla sijaendelea, nikushauri wewe ambao unasikiliza tu bila ya kusubscribe, tafadhali subscribe ili tuweze kuwa sambamba katika matukio haya yanayokuja. Lakini wewe ambao umekwisha subscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nitumie muda huu pia kuweza kurudia kwa wale ambao kwamba walikuwa hawajasikia dawa zile za miti saba Khaizarani Annabati kama mnavyoziona hapa. Dawa hizi gharama yake zilikuwa ni 20,000, lakini kwa sasa tumezishusha kwa ajili ya promotion maalum na ni ya siku 15 tu. Tunafanya kila moja ni shilingi 10,000, na dawa haziko nyingi sana, ziko dawa kama 50 tu ambazo ninaamini ndani ya siku 15 zitakuwa zimemalizika. Wale ambao kwamba walikuwa wanalia dawa ni bei ghali sana, tunatamani kujitibia, sasa kazi kwenu, tumezishusha, tumezifanya kwa shilingi 10,000. Na dawa hizi ili uzipate ni lazima uzilipie kabisa, kwa sababu zinakwenda kwa oda. Toka unaposikiliza klipu hii, unatakiwa kufanya ni kutuma pesa yako katika namba hizi hapa unazoziona hapo kwenye skrini yako. Chagua moja katika namba hizo, tuma pesa yako. Ni 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Nimeziweka hapa kwenye skrini yako ili uweze kuzitazama vizuri. Tuma pesa yako humo, alafu tuma message. Sema mimi ni fulani bin fulani au binti fulani kwa sehemu fulani. Sasa hivi watu wanaogopa kutembea kwa ajili ya corona, watu hawatoki. Na sisi hata kituoni hapa baadhi ya mambo tumefupisha. Kwa mfano zile dua za Jumapili na Jumatano kwa pamoja tumesimamisha kwa sababu ya kuheshimu kauli ya mheshimiwa na kuunga mkono juhudi za mapambano dhidi ya hii corona. Sasa ukitaka uletewe, wapo vijana wetu watafanya delivery mpaka hapo ulipo. We ni muhimu unatuma pesa yako, alafu unatuma ni dawa ngapi umetaka. Tumeweka milango wazi, ukitaka hata 10 we tuma tu. Ukitaka hata dawa 20 we tuma. Chukulia vipenzi vyako na wapendwa wako, ukizingatia Ramadhani inakuja, kuna watu watakuwa hawawezi kufunga kwa sababu vidonda vya tumbo. Kuna dawa hiyo inaitwa Quwwatul Asli. Dawa hii hapa mnaoiona. Dawa hii itakusababishia wewe kupona vidonda vya tumbo haraka ndani ya siku 15 na hatimaye kuweza kufunga kama wanavyofunga wengine. Lakini una uchawi ndani ya tumbo lako, umeota unakula vitu, ukiingia katika ada yako, wewe ni mwanamama unapata maumivu makali sana, lakini wanaume wana matatizo yale ya ngiri zinasumbua, safari zinakuwa zinasumbua, alimradi tuna matatizo mengi katika miili yetu. Dawa hizi zitakufaa. Waweza kuagiza moja katika hizi, waweza kuagiza zote, kwa sababu unaweza ukaagiza moja ukawa unazihitaji na nyingine ukakuta promotion imeisha, mwisho wa siku ukarudi katika gharama ya kawaida. Kwa nini usiziagize sasa? Milango iko wazi kuanzia hivi unavyoipata clip hii, tuma kabisa pesa yako na utaletewa popote pale ulipo. Kwa hivyo tumezishusha bei, moja inapatikana kwa shilingi 20,000, wale kwa shilingi 10,000.
Wale wa mikoani Dodoma, Mtwara, Dar es Zanzibar, sijui Morogoro, mpaka Kenya kule, Rwanda, Uganda, Msumbiji, wewe utakachotakiwa kufanya utatuma shilingi 20,000 kwa kila dawa moja. Kwa nini? Kwa sababu 10,000 ya kukutumia, 10,000 ya dawa. Lakini ukitaka zote hizi nne utatuma 50,000. Hapo awali dawa hizi nne ilikuwa unatuma 90,000, 80,000 ya dawa, 10,000 ya kukutumia. Lakini kwa sasa utatuma 50,000 tu peke yake, unapata dawa zote nne. Ni muda wenu wa kuchangamkia tenda kwa sasa, na tusonge mbele. Nitakuunganishia kama nilivyokuambia kwamba, lakini kabla ya kukuunganishia tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumeishia katika kipindi ambacho kilichopita hivi punde tu. Tuliishia pale ambapo Zakwan akamwambia Yusuf Feki, uanze kufika wewe kule kwa kina Yusuf kabla hajafika yeye. Unachotakiwa kufanya ni kuvaa usika wako, halafu kwenda kuwaua wazazi wake Yusufu, na uwaue hadharani, ila kila atakayeona tukio hilo, hata Yusufu akirudi, hakuna mtu atakayekuwa na imani na yeye. Sasa endelea. Yusuf Feki alikubaliana na mawazo yale ya yule bwana Zakwan, ndipo akaamua sasa kuvaa rasmi uhusika wa Yusuf mwenyewe. Lakini akamuuliza, je, nawezaje kufika sasa katika nyumba yao? Na nikifika kule nitatumia mbinu gani ili nionekane mimi ni wa pale? Zakwani akamwambia, si nimekwambia uvae sura yake? Vaa sura ya Yusuf, halafu nenda. Ukishafika kule jipeleke sehemu yoyote uonekane wewe umeokotwa. Ukishaonekana umeokotwa hiyo sehemu, watakupeleka ndani. Wakikupeleka ndani ndo unaanza kuwaamshia kasheshe humu ndani, wao watajua wameokota mtu wao, kumbe wameokota jini. Ndo nawaambia wapenzi wafuatiliaji, wakati mwingine mtasikia msukule kaonekana sehemu fulani. Sikiliza niwaambie, sio kila msukule ni kweli ni yeye mwenyewe. Wengine ni majini walikuwa wanatafuta njia ya kuingia kwenye nyumba waishi kama binadamu. Kwa hivyo jini akijua nyumba fulani ina kesi, kuna mtu kapotea, jini anavaa sura ya yule mtu wenu alopotea, alafu anajifanya kupita maeneo fulani kule, nyinyi mnakuta mnamuona. Mwisho anakuja labda mchungaji au shekhe au yoyote, mwalimu yoyote, anasema tumerudisha msukule fulani. Kumbe ndugu yangu, hukurudisha msukule, umeingiza tatizo mara mbili. Msukule ana dalili zake, ukimwona unajua huyu ni msukule. Kaa na mimi hapa hapa, utayajua yote hayo katika utaratibu mzuri kabisa. Ndipo sasa wakakubaliana Zakwan na Yusuf kwamba Yusuf aende sasa katika nyumba ya wazazi wake Yusuf wa kweli. Kumbuka nikimwita Yusuf, huyu ni Yusuf feki ambaye ni jini huyu, anaitwa Vishwan, ambaye ndiyo mtawala aliyempindua Yusuf na kumfanyia vitu vibaya. Sasa anatakiwa aende kule akajifanyia ndo Yusuf. Akasafiri akaingia mpaka katika nyumba ya kina Yusuf wa kweli. Wakakubaliana kwamba Yusuf sasa aanze safari ya kuingia duniani kwenda nyumbani kwa Yusuf wa kweli, akawarubuni wazazi wake ili wamuone kuwa yeye ndiyo Yusuf, halafu afanye lile alilolikusudia. Ndipo siku moja sasa yule Yusuf feki alikwenda mpaka kwa kina Yusuf mwenyewe, lakini aliingia majira ya saa 7 za usiku. Akaingia mpaka ndani, si unajua tena majini wanaingia tu wanavyotaka. Akaingia mpaka ndani katika nyumba ya kina Yusuf na baba yake Yusuf. Akasimama kwenye pembe ya nyumba, akaivaa usika wa Yusufu kisawa sawa, kisha akasogea karibu na alipolala mama yake Yusuf, akamgusa kichwani. Alipomgusa tu kichwani, mara yule mama akaanza kupata ndoto. Ndoto aloota ni kama vile amekwenda pahala akakutana na mtu njiani. Yule mtu akamuuliza, vipi mama yake Yusuf, kwema huko? Hajambo mwanao Yusuf? Yule mama akajibu, mwanangu Yusuf hatunaye tena duniani, huu ni karibu wa mwaka wa 3 sasa au wa 5. Yule mtu akamwambia, ha, we mama, Yusuf hujamuona miaka yote hiyo, wakati jana mimi nilikuwa naye tena hapa hapa. Mama yake Yusuf akawa anapigwa na mshangao. Yule bwana akamwambia, twende nikupeleke alipo ukamuone. Wakatoka kama hatua kadhaa hivi, akafika sehemu kama kwenye kituo cha daladala.
Yule bwana akamwambia, mtazame yule Yusufu yuko pale. Lakini ajabu, mama alimuona Yusuf kweli amekaa pale, lakini yupo kama teja hivi, anasinzia tu na mate yanamtoka. Mama akasema, jamani, maskini mwanangu, umekuwaje? Akamsogelea pale alipokuwepo, akawa anamshikashika mabega huku akimuita Yusuf, Yusuf. Mara baba yake Yusuf akaamka, akamsikia mkewe anaita Yusuf, Yusuf, akamwamsha. Lakini alipomwamsha, mama alikurupuka huku akionyesha kidole mlangoni akisema, Yusufu yule pale, Yusufu yule pale. Baba yake Yusufu akasema, ah, mke wangu imekuwaje? Mke akamwambia, mume wangu, nimeota ndoto mbaya sana. Akamuuliza, ndoto gani? Akamwambia, nimeota nimekwenda kumuona Yusufu leo na nimepelekwa, nimekutana naye, lakini Yusufu nimemkuta yupo kama teja, amelala tu anasinzia. Ni nini hii mume wangu? Mume wake akamtazama akamwambia, hapana mke wangu, hizo ni ndoto tu. Lakini kumbuka, huyu mama ana namba ya simu ya ABALQAASIM. Alipokwenda kumuulizia kule kuhusiana na mwanawe, akaambiwa ABALQAASIM amesafiri, lakini hakumpigia ile simu. Sasa hapa ndo mume wake akamwambia, mke wangu, ile namba yule shekhe si bado nayo? Akasema ndiyo nayo. Akasema tumpigie. Mke akamwambia, tazama saa mume wangu, ni usiku sana, tusimpigie saizi, tusubiri kesho asubuhi mapema tumpigie, tumweleze mkasa huu, labda atatusaidia. Wakati huo ABALQAASIM yuko Zanzibar, tulikumbuke hilo. Tuachane na huku, turudi kuangalia kwa kina Rashidi nako mambo yanavyoendelea. Mke wa Rashidi Bi Tabia naye ana wasiwasi sana na hali yake, maana ndoto za ajabu ajabu zinamjia na yeye ni mjamzito. Aliota amepata ajali. Mara hii aliota amepata ajali na alitokwa na damu nyingi sana. Alikuwa anamsimulia mumewe kila anachokiota Rashid, lakini Rashidi hakuwa kea, alikuwa hatilii maanani sana. Hasa aliamini kuwa kazi ameshaimaliza kwa sababu si alishafanya dua na Adui Chongo pamoja na Mzee Juma. Kwa hiyo Rashidi akaamini kazi nimeshamaliza, dua nimeshafanya. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi, alimwambia tu mke wake ni ndoto za kawaida hizo, wala usijali. Masiku yalisonga, ndipo siku moja Bi Tabia mke wake Rashid aliota ndoto ambayo ilizidi kumtia mashaka. Aliota hivi: aliota ameletewa mtoto mchanga, amebebwa na msichana mrembo sana. Kisha yule msichana anamwambia, dada, mchukue mwanao huyu. Yule Tabia akasema, ah, sina mtoto mimi. Yule msichana akamwambia, muulize huyu mtoto mwenyewe akwambie mama yake ni nani. Tabia akamuuliza, we mtoto, eti mama yako ni nani? Yule mtoto akasema, mama yangu ni wewe. Ajabu, ni kitoto kichanga, hakija, yani kama kinakadiriwa kama miezi 6 7, hakijaanza kujua chochote, lakini kitoto kiliongea kikamwambia, mama yangu ni wewe. Pale pale mkewe Tabia, lakini yupo kwenye ndoto, alipoona mtoto akamwambia mama yangu ni wewe, pale pale Tabia alimshika yule mtoto kwa kama kakibeba, kakisogeza katika kifua chake, akakikumbatia, akakichumu sana. Wakati anakichumu, kile kitoto kikaendelea kuongea, kikasema, mama, nataka kwenda chooni. Tabia akamchukua yule mtoto akampeleka chooni. Ile anafika naye karibu na sinki la choo, mara yule mtoto akaanza kutengenezeka kama malengelenge katika mwili wake, halafu akawa anateleza kama aliyepakwa mafuta mengi, mwili ukawa unamteleza. Sasa Tabia kila akimbeba yule mtoto anaona anamteleza tu. Mara wakati anaendelea kung'ang'ania kumbeba, akimshika vizuri, akajiona hamuwezi, na mikono yake Tabia inamalizika nguvu. Mara yule mtoto akatumbukia kwenye sinki la choo, ametumbukia chooni. Tabia alivyoona mtoto katumbukia chooni, akawa anapiga kelele. Wakati anapiga kelele, akakurupuka akiwa bado anapiga makelele. Tabia alipoamka akamsimulia mume wake ndoto ile. Hapa sasa Rashidi hii ndoto ndo ikamchanganya. Ndoto zote alikuwa anazidharau. Akajiuliza, mke wangu ni mjamzito, ameota ameletewa mtoto, halafu mtoto mwenyewe kaingia chooni. Mbona kama sielewi hapa? Hapo sasa Rashid ndo akaamua atafute suluhu ya jambo hili. Akatoka moja kwa moja akaenda kwa Adui Chongo na Mzee Juma ambao alimfanyia Dawa siku ile. Akafika kule kwa Adui Chongo, akaongea naye, akamweleza yote yanayojiri. Adui Chongo alimpatia dawa za kufukiza na kupaka. Akamwambia dawa hizi mke wako atazitumia na tatizo litaondoka. Pamoja na hayo lakini bado hali ikazidi kuwa mbaya. Yaani kila akitumia dawa mke wake Rashid, hali inakuwa mbaya, mpaka ikabidi wazee wake Tabia sasa wakaingilia kati na kumuomba wamchukue mtoto wao Tabia na kwenda kumtibia wenyewe. Wakamwambia Rashid, tunakuomba tumchukue mtoto wetu, tukae naye sisi tumtibie, atakapokuwa sawa atarudi nyumbani. Rashidi alikubali, hakuwa na namna. Tabia akaenda kukaa na wazazi wake. Lakini ajabu sasa, Tabia akikaa kwa wazazi wake hana stress, hana tatizo lolote, yuko sawa. Siku akisema arudi akamtembelee mumewe, labda alale siku moja, atapata mabalaa kwenye nyumba ile mpaka basi. Kwa Tabia akiishi kwao yuko sawa, lakini akienda kwa mume wake matatizo yanakuwa mengi sana. Ndipo siku moja Rashid akiwa kwenye usingizi mzito, naye amelala peke yake. Sasa mkeo yupo kwao, yeye kalala ndani peke yake. Akaanza kuhisi kama anaota hivi, kuwa ndoto yenyewe aloota, ameota kuwa imekuja gari kubwa sana aina ya Fuso, wakashuka watu watano wamevaa suti nyeusi pamoja na mke wake yule wa kijini sasa, ambaye alimwambia usioe, yeye akaoa. Sasa huyu amekuja na mke wake wa kijini ambaye anaitwa Shamimu, akiwa na watoto wawili. Wale watu watano wakapanda juu ya nyumba na kuanza kuzitoa bati za nyumba, yaani wakawa wanachomoa misumari, wanatoa bati za nyumba, kisha wakawa wanaipiga nyumba kwa nyundo, yaani walikuwa wanaibomoa. Na kisha wakasogea karibu na kitanda alicholala Rashid, wakaangalia kwenye draw, wakavuta draw. Walipovuta draw, zikatoka dhahabu nyingi sana na pesa hazina mfano, zikamwagika chini, zilikaribia kujaa eneo lote lile. Zile pesa zilikuwa nyingi sana na dhahabu. Wale watu wakawa wanachukua zile pesa na dhahabu wanazitia kwenye mkoba maalum, lakini zile pesa haziishi, wakawa wanatia tu haziishi. Wakatia mpaka mfuko ulipojaa, wakasukuma lile draw wakafunga, kisha wakatoka wakaanza kukusanya yale mabati, milango na madirisha, wakavitia vitu vyote ndani ya fuso. Mara Shamimu akamsogelea Rashid. Baada ya vitu vyote vimeingizwa kwenye fuso, Shamimu akamsogelea Rashid akamwambia, bye, kwa heri bwana, mimi naondoka, tutaonana mara nyingine. Rashidi akamwambia, vipi, mbona unaniaga hivyo? Shamimu akamwambia, nakutakia maisha mema. Rashidi akawa analia ndani ya usingizi, huku anamwambia, basi nipe watoto wangu, basi nipe watoto wangu, tafadhali Shamimu, nipe watoto wangu. Shamimu akasema, sahau kuhusu watoto. Akawa anarudi kinyumenyume Shamimu. Rashidi alistuka kutoka usingizini, akiangalia jumba lake liko vile vile, hakuna kilichopungua. Akakimbia mbio kuangalia kwenye draw pale palipotolewa pesa, akaivuta ile draw, akakuta kuna kalamu yake aliyokuwa ameweka na simu tu na vitu vingine vidogo vidogo, hakuna pesa. Rashidi akatoka nje, ni asubuhi sasa hiyo. Rashidi akatoka nje, alipotoka nje kwenye fence akaona kama vile kuna alama ya matairi ya gari, kama vile gari ilikuja kweli, kile kitendo kama kilifanyika kweli, tena yale matairi, ile gari ilipita muda sio mrefu, yani ndio imeondoka pale. Rashid alichanganyikiwa sana. Majira ya saa 4 hivi asubuhi, Rashidi akapokea simu kutoka kwa mama mkwe wake, anamwambia kuwa mkewe ameamka, hali si nzuri, hivyo amepelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Rashidi alivaa haraka haraka na kuelekea hospitali ya Mnazi Mmoja. Alipofika akamkuta mama wa Tabia, yani mama mkwe wake, na wanawake wengine wako pale. Alipouliza akaambiwa mke wako ameamka asubuhi, akasema tumbo linamuuma sana. Kumbe wakati Rashidi anaota ndoto, kuna watu wanakuja kubomoa vitu kwenye nyumba yake, na huku mke wake anaumwa usiku ule. Akasema amesema tumbo linamuuma sana mpaka alizimia, tumemleta hapa akiwa hajifahamu. Rashidi akachanganyikiwa sana. Baada ya muda kidogo, daktari aliwaita na kuambia kuwa Tabia anaendelea vizuri, lakini ameharibu mimba, mnaweza kwenda kumuona. Walisikitika sana, lakini hakuna jinsi.
Siku ya pili Tabia aliruhusiwa kutoka, alikwenda nyumbani. Tabia alilia sana, mwisho akakubali kuwa ni kadari ya Allah tu. Tabia alibaki nyumbani kwao, lakini hana raha. Siku zilisonga, maisha yaliendelea kuwa mabaya kwa bwana Rashidi na mke wake Adui Chongo. Ndipo sasa Rashidi akaamua kumtafuta tena Adui Chongo. Baada ya muda fulani lakini kupita, Rashidi akaamua sasa kumtafuta tena Adui Chongo, kumuuliza mbona kulikoni? Mbona madua tumefanya, nimechinja, nimefanya kila kitu, mbona sipati majibu mazuri, kila siku matatizo tu? Lakini ajabu sasa, Rashidi alipokwenda kwa Adui Chongo aliwakuta wakiwa na furaha sana. Adui Chongo na Mzee Juma wana furaha nyingi, lakini nje ya nyumba ya Adui Chongo alikuta magari mazuri mazuri, si mchezo. Alikutana na Prado moja nyeusi kali sana, akakutana na mahama, alikutana na hama mbili, Prado moja, akakutana na gari moja ndogo ya kawaida aina ya Spacio zimepaki pale. Akashangaa, hawa vitu hivyo wamepata lini? Mbona mimi kila siku nikija hapa siwakuti na utajiri huu? Wamepata lini vitu hivi? Ndipo Rashid akaingia ndani, alijaribu kuwaambia, akawauliza hivi: mbona naona siku hizi mambo si mabaya kwenu, naona migari kama yote hapo ya fahari kabisa, nipeni siri ya mafanikio yenu. Mzee Juma akasema, nashukuru bana, nilolitaka limekuwa, alhamdulillah. Unaona tuna maisha mazuri, mambo yanakwenda, hatuna wasiwasi. Rashidi akawaambia, nipeni siri ya mafanikio yenu. Mzee Juma akasema, watu tuna mambo yetu hapa mjini bwana. Unajua kuna watu wanakuja hapa tunawatibia ndo wanaleta mafanikio, ndo mambo bana. Watu wamekuja hapa tunawatibia na mambo ndo yanakuwa hivi. Kwa hiyo usio na wasiwasi, haya ni mambo ya tiba tu tulizokuwa tunazifanya. Lakini Rashidi alitia kitu akajiuliza, nimeona mali zinaondoka kwenye nyumba yangu na hawa ndio walionifanyia dua, kuna mahusiano yoyote? Rashidi aliwaza kwenye kichwa chake, kisha akawaambia, haya basi haina shida, naomba niwaeleze shida yangu. Wakaambia tueleze. Akawaambia, matatizo kwangu kila siku toka tumefanya ile dua mlionifanyia, mabalaa ndo yameongezeka, mnanishauri nini? Mzee Juma akamwambia, ndugu yangu, tukwambie ukweli, kwa sasa hatuna njia ya kukusaidia. We ondoka, kaendelee na maisha yako. Sisi hapa tunaendelea na maisha yetu, hatuna uwezo wa kukusaidia tena. Nenda zako katafute sehemu nyingine uhangaike. Rashidi akawaambia, jamani, nyinyi ndo mmenishawishi mimi nitafute ng'ombe, nimetafuta, nikafanya madawa mbalimbali. Leo nakuja kukuambieni mke wangu na mimi matatizo kila siku, mnaniambia niondoke. Mzee Juma akaropoka akamwambia, sikiliza, wajinga ndo wali wao. Akamuuliza, una maana gani? Akamwambia, utanielewa tu, ondoka, hatutaki kukuona. Rashidi kwa unyonge sana aliondoka asijue cha kufanya. Tuache huku tuangalie kidogo na kwa Sheikh Abalqasim mambo yanavyoendelea. Kwa upande wa Abalqasim, alisoma zile SMS zote za majibu kutoka kwa Adui Chongo. Alishajua kinachoendelea, akawa sasa anamchunguza mke wake na nyendo zake. Siku moja mke wa Abalqasim alimwambia mumewe kuwa yule ndugu yangu nilokuambia kwamba yuko anaishi Donge na ana mambo mengi sana, wewe ukasema unajua na mume wake unamkumbuka? Abalqasim akasema namkumbuka. Mkewe akamwambia, nimesikia amepata tatizo la kuharibu mimba, hivyo nataka kwenda kumuona. Kumbuka huyu mkewe Rashid, ambaye Rashidi anapata tabu zote hizi, lakini mkewe Rashid na mkewe Abalqasim wana undugu katika familia. Kwa hivyo amesikia taarifa kwamba ndugu yako ameharibu mimba. Kwa hivyo mkewe Abalqasim anamuomba ruksa Abalqasim aende akamuone ndugu yake. Abalqasim kwa sababu mara ya kwanza alishawahi kuombwa ruksa kama hii na hakwenda mahala popote, message aliziona, Abalqasim akamwambia, kama hutojali nataka twende pamoja na mimi nataka kumuona. Mke akamwambia twende wote, haina shida. Ndipo wakatoka, lakini bahati nzuri safari hii ilikuwa ni kweli anakwenda kumuona mgonjwa. Wakatoka wote, walipofika waliwakuta wote, yani Rashidi na mke wake wako pale, wote walikuwepo. Ndipo wakaanza kuwasimulia matatizo anayopitia. Abalqasim akawasikiliza, Lakini kumbuka, wakati wanasimulia, mkewe Abalqasim hajui kama Abalqasim anayaweza haya mambo, na wala Rashidi hajui kama Abalqasim haya mambo anayajua. Hakuna anayemjua Abalqasim ndani wake. Kwa Abalqasim akawasikiliza, kisha Rashidi akaongea. Abalqasim alivyowasikiliza akaongea na Rashidi akamwambia, mjengezi mwenzangu Rashidi, nakukumbusha kitu. Unakumbuka kuna siku tulionana pale maskani Malindi kwenye taksi? Akasema nakumbuka. Akamwambia, unakumbuka kuna mada fulani ilikuwa inazungumzwa inafanana na haya unayosema hapa? Akasema nakumbuka. Akamwambia, basi nakushauri tafuta muda uje nyumbani kwangu tuongee mawili matatu, pengine naweza kuwa msaada kwako. Panga muda wako wewe uje peke yako kwanza, kuna mambo tunaweza tukazungumza. Rashidi akasema, kwa sasa wale waganga waliokuwa wananisaidia washanitenga, sijui nitafanyaje. Kwa hili nitakuja tu nikusikilize, utaniambia nini. Baada ya siku mbili tatu, ndipo Rashidi sasa aliamua kwenda kwa Abalqasim ili amsimulie zaidi na waangalie namna gani ataweza kumsaidia katika matatizo yake. Rashidi alivyofika kwa Abalqasim akamueleza matatizo yake yote mwanzo mpaka mwisho, hakumficha kitu, alimwambia kila kitu. Hapa ndo Abalqasim akakumbuka kitu, akaambia, la, sasa nimekumbuka. Nini? Akamwambia, unajua wewe ndio uliotemewa sumu na jini yule anaitwa Ainama. Akasema ndio mimi. Akaambia, sasa ulipotemewa sumu na yule mama Ainama alikusaidia nani kukutoa katika hali? Ukumbuki? Mama Ainama alikwambia mtafute mwanadamu mwenzako akusaidie, umkumbuki? Rashidi ndo fikra sasa zikaanza kurudi. Akasema, la, kumbe ni wewe ndo ulinisaidia katika ile kesi. Akasema naam, kumbe bwana namsaidia ndugu yangu bila ya kujua. Haya, lete sasa habari, unataka tufanyaje? Abalqasim akamwambia, itabidi namna ya kukusaidia jambo hili, itabidi stori ikaanzie ilipoanzia mwanzo, na maanisha ni lazima twende Bagamoyo, pale pale ulipolianzisha jambo hili na yule jini Shamimu, ulipokutana naye Shamimu, na hapo ndio tutapata njia ya kupita. Rashidi alikubali na Abalqasim wakakubaliana kwamba waweze kwenda zao Bagamoyo, lakini alimueleza walichomfanyia kina Adui Chongo. Akamwambia kuna mzee anaitwa Mzee Juma ambaye Abalqasim pia anamjua kwa sababu alipokuwa anaishi Bagamoyo walikutana naye. Akamwambia, usijali, nitakupa dawa inaitwa Sihamu, utajipaka dawa hiyo, lakini pia nitakufanyia dua inaitwa Hizbu Nasir, ili kama wakijaribu kukusogelea tena wakutane na kipigo cha mbwa mwitu, hawatokusogelea tena. Abalqasim akamsomea dua Rashidi na kumpa mafuta ya Siham, akamwambia haya, nenda kayatumie. Huyo mzee Juma na Adui Chongo wakiwa wanakufuatilia hawatoweza kukugusa tena. Mpenzi mfuatiliaji, tunataka tujue nini kilijiri baada ya hapo. Je, Rashidi anashinda kwenye hii vita ya kupambana na kina Adui Chongo? Maana sasa uadui umeanza. Lakini Abalqasim kama vile ananunua ugomvi sasa, anachukua tatizo la Rashid analivaa yeye, atauweza mziki wa kina Adui Chongo? Lakini kama alitoshi, Ahadali na Ainama, majini ambao Abalqasim alikuwa anajivunia nao wakimpa elimu, wamepotea sasa katika dunia na hawataki kuonana tena na Abalqasim. Itakuwaje? Kama haitoshi, usimsahau Ozi naye amekumbwa na balaa, amewekwa gerezani. Kama haitoshi, usisahau Yusuf Shaha feki amekwenda kwa kina Yusuf original, anataka onekane kwamba yeye ndo Yusufu. Nini kitaendelea? Usikose episodi ijayo, mpenzi mfuatiliaji. Ni kushauri wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi. Lakini asante wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Kikimalizika kisa hiki ambacho kiko ukingoni kwa sasa, tutakwenda kupata kisa kingine kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Kiko tayari, tunasubiri tumalize hiki tu tuingie katika kisa hicho. Nikukumbushe wale ambao wanahitaji hizi dawa, Nabati Munawwara, Khaizarani na miti saba. Dawa ziko tayari na zimeshatengenezwa, dawa za ofa maalum ndani ya siku 15. Tumezishusha bei, utapata kwa shilingi 10,000 katika kila dawa badala ya shilingi 20,000. Ikimalizika Ramadhani tu, maanake dawa zinarudi katika gharama yake ya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi unaruhusiwa. Mwanzo tulikataza mtu kuchukua 2, 3, 4, 5 kwa sababu zilikuwa kidogo. Kwa sasa hata ukitaka 100 dawa utachukua, hata ukitaka 20 utachukua. Lakini wale watu ambao wanapenda kuchukua kwa jumla dawa hizi na wao wakawasaidia wenzao, basi wakaribie, tutazungumza na wao endapo watachukua nyingi. Kwa hivyo dawa ziko tayari, lakini dawa yetu ile ya Quwwatul Asli kama unavyoiona hapa, dawa hii pia iko tayari. Ni wewe tu unatuma pesa yako kabisa. Dawa hii safari tunazichukua katika utaratibu tofauti kidogo, sio ule ambapo unafika kituoni. Naam, ukiweza kufika kituoni fika, lakini watu wengi sasa hivi hawataki kutoka kwa sababu wanaogopa ugonjwa wa corona. Sasa wewe unatakiwa kufanya, unatuma pesa yako kabisa. Ukishatuma ndo unatuma na jina lako, halafu tunaweza kufikishia pesa. Utatuma kwenye namba hizi unazoziona hapa kwenye skrini yako ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Rafiki zangu na ndugu zangu mlioko Kenya, na nyinyi mngetamani kushiriki kupata hizi dawa, mtatumiwa, msio na wasiwasi. Wewe utatuma pesa yako kwenye namba hii 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Wakenya nyinyi mna matatizo, mkitaka tuwatajie namba mpaka tutaje Kiingereza. Haya, tutataja Kiingereza 0757 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Kumbuka hii ni namba ya Safaricom. Huna haja ya kuingiza namba si mpaka kodi namba za Tanzania, la. Wewe ukitaka kutuma pesa, fanya kama unamtumia mtu yuko hapo hapo Kenya, na itakuja na jina itakuja Ali Kasim Chande, litakuja hivyo moja kwa moja. Asanteni sana kwa kuweza kuwa nami kwa muda huu, tuweze kuchukua maji yetu hayo ambayo kila mtu ameyakamata hapo kama ada yetu. Shika maji yako, sogeza karibu na mdomo wako, tunafanya dua hasa Mwenyezi Mungu atakupa yale ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Kwa sasa tufanye dua, tutakutana katika episode nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake mambo yawe salani. Umjalie na faraja kila wakati abadani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana. Awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi na cheo akipate, malipo yaliyo wazi majuto yasimpate, umpandishe na hadhi na heshima aipate. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie kidogo mwilini mwako insha Allah. Jumatano na Jumapili AbalQasim Dua Center kuna kuwa na dua, lakini kwa kipindi hiki tumesimamisha kidogo, ila mtu mmoja mmoja mwenye shida yake anafika, tunazungumza naye. Ukitaka dawa tafadhali, namba ni hizo kwenye skrini yako. Tokea unapopata Episodi hii, tafadhali tumia muda huo huo. Ukijishauri, nimekwambia ni siku 15 tu. Baada ya hapo dawa hizi zitarudi katika uhalisia wake. Unataka kushaini, unataka kupendeza zaidi, unataka kuondoa maradhi katika tumbo lako, unataka kuondoa maradhi katika biashara yako, unataka kuondoa chuma ulete, basi tumia dawa hizi, Mungu atakufanyia wepesi. Baada ya haya niseme walafu minkum, wassalamu alaikum. Tukutane katika episodi itakayofuata.